Tuanze. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'am ala sayyidina rasulillah. Allahumma ahyina ala sunnatihi wa amitna ala millatihi wa shurna fi zumratihi wa adkhilna jannata tahta liwa'ihi awridna hawdah washmalna bishafa'atihi wajzihi anna khayra ma jazaita nabiyyan an ummatihi birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, karibuni kwenye mada yetu ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hiki ni kikao cha kwanza cha kuizungumzia mada hii na kuifafanua na kuiweka wazi, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie taufiki ya kulifikia lile ambalo tunalikusudia, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wenye kusikiliza na mzungumzaji wawe wenye kufaidika, na Allah subhanahu wa ta'ala ayaweke malipo yao, awahifadhie malipo yao waje kuenda kuyakuta siku ya Kiyama. Ndugu wapenzi katika imani, mlango wetu wa kwanza wa leo ni Mola wangu ni Allah. Tutazungumzia kwenye mlango wetu huu wa kwanza kwenye hichi kitabu, mlango unaozungumzia kwamba Mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu au mwanadamu kuweza kumtambua Mola wake na kumjua Mola wake na kuamini kwamba ana Mola, hili linampatia faida nyingi kwenye maisha yake ya duniani na maisha yake ya akhira. Sheikhul Islami Muhammad bin Abdul Wahhab alayhi rahmatullahi ta'ala amezungumzia haya masala kwenye kitabu chake kidogo alichokiita Al-Usulu Thalatha, misingi mitatu. Katika masala ya kwanza kabisa aliyozungumzia man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Msingi wa kwanza Muislamu kujua Mola wake ni nani. Kwa hivyo hapa anasema Mola wangu ni Allah. Anapomjua Allah subhanahu wa ta'ala, mja akamjua Mola wake, hili linampelekea yeye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi ya hali ya juu, na kuwa mtiifu na kuwa mnyenyekevu na kuwa mwenye kuyaendea kila analolipenda Mwenyezi Mungu na kujiepusha na kila analolikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio sehemu ya kwanza ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliyoizingatia sana na akaifanyia bidii kwa maswahaba kuweza kuifahamu sehemu hii. Ndio kwa ajili hiyo unakuta maswahaba wanakuja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kujua Mola wangu ni Allah. Sahaba anakuja anambia, ya Rasulullah, inna sharai alislam kad kathura alai, mafunzo ya Kiislamu yamekuwa mengi kwangu, nazungumza mengi na siekei na wala sihifadhi mengi mnayozungumza. Famurni bi amrin atashabbathu bihi, niamrishe jambo ambalo nitakalo shikamana nalo na mwisho taingia peponi. Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia sahaba, la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, usiache ulimi wako kuwa majimaji katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine anakuja anambia, ya Rasulullah, nifundishe ibada ambayo nikiifanya nitakufa na niingie peponi. Mtume alayhi salatu wasalam anamwambia, alaika bisomi fa innahu la idla lahu, jilazimishe na funga kwa sababu haina malipo. Anakuja mwingine anambia, ya Rasulullah, nifundishe maneno ambayo nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia sallallahu alaihi wasallam, salillaha al-afia, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupatie afya, akupatie uzima katika dini yako, uzima kwenye mali yako, uzima kwa watoto wako, uzima kwenye dini yako. Unakuta kwamba haya yote ambayo yameenda kupatikaniwa kwa maswahaba ni kwa sababu wameenda kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni Mola wao. Lakini endapo Muislamu ataishi na mwanadamu ataishi bila ya kujua Mola wake ni nani, basi atakuwa ni mtu wa kufanya vitimbi vingi katika ibada na ujanja mwingi kwenye ibada. Hamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka. Kama ni Muislamu atakuwa ni mjanja hata kwenye ibada. Nafika mwezi wa Ramadhani anajitia ugonjwa, anasafiri, hakai sehemu za wenzake, ili anaenda anakoelekea kwenda kula. Haya yote yanatokana na kwamba mja Muislamu hamjui Mola wake. Katika swala la kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ni Mola wangu au Mola wangu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili pia linampelekea mja kuridhika na kila ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipitisha kwenye maisha yake. Unaposema raditu billahi rabba wa bilislami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rasulan wa nabiyya, kwamba nimeridhia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Mola wangu. Kwa hivyo kila jambo ambalo litapita katika maisha yako sawa sawa, lenye furaha au lenye huzuni au la uchungu, basi unaliridhia maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala umemwamini na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapitisha kwenye maisha yako analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hekima anayoijua yeye, hata kama wewe hekima yake hujui kwa hilo ambalo kwa limekupata. Kwa hivyo kunapojificha kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maisha ya mwanadamu, kama mwanadamu anaishi lakini hamjui Mola wake, anaishi katika hali gani? Maisha ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwanzo wa mabadiliko ya mwanadamu kumtoa katika kuabudu viumbe na kuenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na kuridhika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili linampelekea Muislamu kuamini kama nilivyotaja hapo awali kwamba kila alilolikadiria Mwenyezi Mungu kwenye maisha yake analikuta kwamba ni kheri na hakuna ubaya. Kunapojificha kwa mwanadamu kwamba Mola wake hamjui, anafanya mambo ya maajabu kwenye maisha. Anaweza pia akaamua kujitoa roho yake kwa misiba ambayo imeenda kumkuta, changamoto za maisha, matatizo kwenye maisha yake, matatizo ya kifamilia. Mwanadamu anafikia kiwango cha kuweza kujitoa roho. Katika nchi ya Uingereza, kwenye hichi kitabu mtunzi ametoa kisa cha mwanamke mmoja aliyekuwa kwenye nchi ya Uingereza. Alipata matatizo, Allah amemsibu na magonjwa, akawa amepata shida ya magonjwa ya mshipa, kwamba hawezi kutembea. Kwa hivyo mwanamke akaamua kupeleka kesi mahakamani ili aruhusiwe kujiua, na akaomba pia mumewe aweze kumsaidia kwa hilo, lakini mahakama haikuweza kutoa idhini hiyo huyo mwanamke kuweza kujiua. Baadaye mwanamke akaamua kuweza kutengana na mumewe kwa sababu hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala la kumjua Mwenyezi Mungu, endapo Muislamu ameenda kumjua Mwenyezi Mungu, haki ya kumjua, na kwapatikaniwa mtu ambaye anaishi katika huu ulimwengu lakini Allah Subhanahu Mola wake hamtambui wala hamjui, basi yule amekuwa hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaishi katika maisha ya dhiki. Tizama huyu mwanamke ambaye alipata shida ya maisha, magonjwa, akataka kujiua. Kisha turudi katika mifano ya wema waliotutangulia. Urwa ibn Zubair alayhi rahmatullahi ta'ala, katika swala la kuamini kwamba Mola wangu ni Allah na kuwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya mja haishi na Mwenyezi Mungu wala hamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tofauti gani kati ya hawa watu wawili, anayemjua Mwenyezi Mungu na ambaye hamjui Mwenyezi Mungu kwenye maisha, kwenye mlango wa changamoto, mlango wa matatizo? Urwa ibn Zubair alayhi rahmatullahi ta'ala Katika maisha yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alimsibu na magonjwa, tuseme leo kama kansa, zamani ilikuwa haina dawa na pia hakuna sindano ya ganzi zamani. Kwa hivyo Urwa alayhi rahmatullahi ta'ala alipoambiwa kwamba huu ugonjwa hauna dawa na dawa yenyewe ni kukatwa mguu, aliwaambia madaktari kwamba madaktari wakataka kumpatia ulevi ili upoteze akili yake, baadaye waweze kumfanyia matibabu. Urwa alayhi rahmatullahi ta'ala akamwambia, siwezi kuishi dakika moja ikawa akili yangu haiko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akawaambia kwamba nisubirini, ninaingia kwenye swala na nikifika kwenye sijida ukateni mguu wangu. Kwa hiyo akaingia kwenye swala. Baada ya hapo alipofika kwenye sijida wakaukata mguu, kama anavyoeleza Imamu Dhahabi fi Siyari A'lam an-Nubala. Walipokata mguu na kumfanyia matibabu na akili yake ikarudi baada ya maumivu makali ambayo aliyapata, watu waliingia kuanza kumliwaza na kumwambia maneno mazuri ya kumsubirisha kwa msiba uliompata. Alizungumza maneno akasema, Allahumma lakal hamdu, Mola wangu shukrani zote na sifa zote njema ni zako, unastahili wewe. Nilikuwa na viungo vinne, ukachukua kimoja ukaniachia vitatu. Allahumma in kunta ibtalaitani, Mola wangu kama umenisibu na mitihani umenipatia uzima, na kama umechukua umenipa, falakal hamdu ala kulli hal, Mola wangu ni zako shukurani njema, sifa njema katika kila hali. Angalia huyu mwanachuoni baada ya kufikwa na msiba wa kukatwa mguu wake, haikupita muda akaja akaambiwa tena kwamba mtoto wako ameanguka juu ya farasi akafariki. Akasema, Allahumma lakal hamdu, Mola wangu sifa njema ni zako. Nilikuwa na watoto saba, ukachukua mmoja ukanibakishia watatu, ukanibakishia sita. Alikuwa na viungo vinne, akachukua kimoja akambakishia vitatu. Alikuwa na watoto saba, amechukua moja akabakishia sita. Angalia Muislamu anapomjua Mola wake kwamba yeye anaishi na ana Mola ambaye anaendesha maisha yake. Kwa tizama huyu ambaye amemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amejua kwamba ako na Mola na analolipitisha Mola wake kwenye maisha yake ni khairi, sawa sawa, anajua hikima yake au hajui hikima yake. Lakini tizama huyu vile alivyokabiliana na changamoto za maisha, na tizama mwanamke huyu ambaye alipata magonjwa, si kama magonjwa huyu mja mwema, lakini huyu alitaka kujinyonga na yule mwingine alimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika surati Taha, waman arada an dhikri fa inna lahu maishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati ama. Yote ambaye ataupa mgongo utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakuwa na maisha ya dhiki. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akawa hamjui Mwenyezi Mungu kwenye maisha yake, basi atakuwa na maisha ya dhiki. Na miongoni mwa maisha ya dhiki kutokuwa na utulivu wa nafsi wakati wa changamoto za maisha zinapomfikia mwanadamu. Wanadamu sawa sawa ni Muislamu au si Muislamu, wanamhitajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kitabu hapa akasema haja ya waja mafukara kwa Mola wao mkwasi. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kulizungumzia kusema, ya ayuha nnasu antumul fuqara'u ila Allahi wallahu huwal ghaniyyu alhamid. Enyi watu, wakiwemo ndani yake Waislamu na wasiokuwa Waislamu, antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni mafukara, nyinyi ni wahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun, ni mkwasi, hahitaji Mwenyezi Mungu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, Antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ni wahitaji, nyinyi ni mafukara kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji. Ghaniyun hamid, ni mkwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hamidun, mwingi wa kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukirudi katika haja ya waja mafukara kwa Mola wao mkwasi, ni mafukara kwa lipi? Sisi ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yapi? Ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiona haki. Hii sehemu ya kwanza kwamba Muislamu ni muhitaji, sisi ni wahitaji, waje ni wahitaji katika hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa kumuomba hidayah. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hatotutunuku hidayah, hatuweza kuongoka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hakututhibitisha katika hidayah, hatuweza kuthibiti. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hakutusalishia hidayah ikawa nyepesi kwetu, itakuwa ngumu hidayah. Kwa hivyo Muislamu mwanadamu ni muhitaji na ni fakiri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya kwanza katika mlango wa hidayah, mlango wa uongofu. Na hili Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina, ewe Mola wangu na kuomba unitunuku huda, uongofu, wattuqa, na ucha Mungu. Ni wahitaji wa hidayah na ni wahitaji baada ya hidayah kuthibiti kwenye hidayah. Allah anapokuongoza ukaiona haki, Allah akakuongoza ukayachukia mabaya, lazima tena umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuthibitishe katika uongofu na akuthibitishe katika kuwachukia mabaya, kwa sababu katika kuwachukia mabaya pia ni muhitaji. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hatokutalishia kuthibiti katika kuwachukia mabaya, basi utarudi tena kwenye mabaya. Na hili Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa ni mwenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Katika Sunan Abi Daudi, At-Tirmidhi, hadithi Anas radhiallahu ta'ala anhu, Mtume alayhi salatu wasalam kwa akisema, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kubadilisha nyoyo uthibitishe moyo wangu kwenye dini yako. Anas radhiallahu ta'ala anhu akamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, amanna bika wa bima ji'ta bihi, ya Rasulullah, tumekuamini na yote uliokuja nayo tuliamini. Afatakhafu alaina, watuogopea ya Rasulullah kwamba tutauacha Uislamu? Mtume alayhi salatu wasalam akasema ndiyo, inna quluba bani adam fi usbu'ain min asabi llahi yuqallibuha kaifa yasha, nyoyo za wanadamu ziko kwenye vidole viwili vya Allah subhanahu wa ta'ala, yuqallibuha, anazibadilisha, anazipendua Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa yasha, anavyotaka mwenyewe. Kwa hivyo wahitaji, sisi ni wahitaji baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutubainishia haki, Allah subhanahu wa ta'ala kutuonyesha haki, ni wahitaji wa kumwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuongoza katika haki na kututhibitisha katika haki, pia ni wahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalishie uongofu, ima katika toa au uongofu kuacha mabaya. Na hili Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwenye Sunan Abi Daud, hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, Mtume alaihi salatu wassalam alikuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahdina wayassir alhuda li, wahdini rabbi, wahdini wayassir alhuda li, niongoze Mola wangu na unifanyie wepesi uongofu, ufanyie wepesi kwangu, na kuomba unitunuku, unizawidi uongofu na uongofu ufanye kuwa wepesi kwangu. Kwa hivyo mwenye kitabu hapa anatuambia kwamba haja ya waja mafukara kwa Mola wao mkwasi. Sehemu ya kwanza ya kwamba wanadamu ni wahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahitaji wa hidayah. Ndio katika hadithi ambayo mwenye kitabu hapa ameenda kuizungumzia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyosimuliwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam Asema, enyi waja wangu, hakika mimi nilijiharamishia dhulma, wajaltuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, inni haramtu dhulma ala nafsi wajaltuhu muharraman fala tadhalamu. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma kwa nafsi yangu, kudhulumu waja. Wajaltuhu bainakum muharrama, na nikaifanya dhulma baina nini haramu, fala tadhalamu, msidhulumiane. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhalun illa man hadaitahu, nyote mmepotea isipokuwa yule ambaye nimemuongoza. Fastahduni, niombeni uongofu, ahadikum, nitaongoza. Kwa hivyo ni wahitaji wanadamu, ni wahitaji wa hidaya kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama ni wahitaji wa hidaya, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wahitaji wa kutaka msamaha, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ibadi, enyi waja wangu, innakum tudhnibuna bil-laili wan-nahar, mnakosea usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba, na mimi nasamehe madhambi, fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha, mtakeni msamaha kwa kuwa ni wahitaji kwa hilo, nitawasamehe. Allah Subhanahu wa ta'ala kaendelea kwamba enyi waja wangu, nyote mko na njaa na Allah Subhanahu wa ta'ala si muhitaji, mtakeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukulisha na Mwenyezi Mungu atakulisheni. Kisha kaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba enyi waja wangu, nyote mko uchi, niombeni nguo, aksiku mtawavisha, mpaka mwisho wa maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuonyesha kwamba wanadamu ni wahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote ni wahitaji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili Muislamu apate kuzawidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema tofauti tofauti, zikiwemo neema ya hidayah, na maisha yake yaweze kuwa mepesi upande wa maisha ya dini, upande wake wa dini na upande wake wa kidunia pia vile vile. Hili linahitajia Muislamu kumtambua Mola wake na kumjua Mola wake awali. Anapomjua Mola wake na akamtambua Mola wake vyema, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi kwenye maisha yake, katika mambo yake ya akhira na mambo yake ya duniani. Mtume alayhi salatu wasalam siku moja alikuwa na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma juu ya kipando, juu ya punda. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Ibn Abbas, ya ghulamun inni ualimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhuk, ewe kijana, ualimuka kalimati, hakika mimi nitaka kukupatia wasia, maneno, nitakuwa kufundisha maneno, lakini haya maneno ni wasia wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Na wasia huu si wa Ibn Abbas, lakini wasia wa Waislamu kwa ujumla. Katika wasia wa kwanza wa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam ni wasia wa kumhifadhi Allah. Akamwambia, ya ghulamun ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Allah naye Allah atakuhifadhi. Muhifadhi Allah, Allah naye atakuhifadhi. Yani mchunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye maamrisho yake na umchunge Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye makatazo yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akuone pale alipokuamrisha na pale alipokukataza, Allah sikuone. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alipokuja kuzungumzia maana ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu kwenye hadithi aliwaambia masahaba, istayu minallahi haqal haya, muoneni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumuonea haya. Masahaba wakasema, na tumshukuru Mwenyezi Mungu tunamuonea haya. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, sio haya hiyo ambayo naikusudia, lakini haya ya niliyoikusudia kumuonea haya Allah Subhanahu wa Ta'ala, antahfadha ra'sa wa ma hawa, kuhifadhi kichwa na kilichobebwa na kichwa.
Kuhifadhi macho yako yasitizame ya haramu, kuhifadhi masikio yako yasisikilize ya haramu, kuhifadhi ulimi wako usizungumze ya haramu, kuhifadhi kinywa chako kusiingie cha haramu. Huku kumhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika masala ya kuhifadhi ulimi alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa as'aluka lisanan sadiqa, na kuomba kuwa mkweli wa mazungumzo, kuwa mkweli wa mazungumzo. Kwa hivyo kumuonea haya Mwenyezi Mungu, kumuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuhifadhi macho yasitizame haramu, kuhifadhi masikio usisikilize haramu, kuhifadhi ulimi usizungumze haramu, kuhifadhi kinywa chako kusiingie cha haramu. Walbatna wa mahawa, na kuhifadhi tumbo na vilivyobebwa na tumbo. Hapa kutoingiza cha haramu kwenye tumbo. Na kama ni Muislamu ni mume, kama ni mwanamke, uhusiano kati ya mume na mke uwe ni uhusiano wa kisheria uliojengewa kwenye misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahifadhi uchi wake, asiweze uchi wake kuenda sehemu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoharamisha. Hii ndio sehemu ya kwanza, ihfadhillaha, muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yahfadhuka, naye atakuhifadhi. Allah atakuhifadhi, Allah atakuhifadhia watoto wako, Allah atakuhifadhia mali yako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kuwa ni mwenye kuhifadhiwa. Ihfadhillah yahfadhuka, ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, utamkuta yuko mbele yako pale utakapomhitajia. Kisha akasema idha sa'alta fas'alillaha, pindi utakapotaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada taka msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lam, ewe kijana jua, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Tambua ya kwamba lau umma utakusanyika waweze watake kunufaisha na kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakadiria kunufaisha nacho, hataweza kunufaisha nacho. Na lau wanadamu watakusanyika wakiwa na lengo la kukudhuru na jambo ambalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakulikadiria kwenye maandishi yake kudhuriwa jambo kama hilo, basi hawataweza kudhuru. Rufiat al-aqlamu wa jaffat as-suhufu, kalamu zishanyanyuka, zishanyanyuliwa na madaftari yashakauka. Yani maana yake Mwenyezi Mungu ameandika kila kitu. Na hii inaingia katika kumjua mja, kumjua Mola wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kishakadiria kila kitu. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kuwa kitamsibu Muislamu ambacho kiko nje ya irada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muhifadhi Allah naye atakuhifadhi. Ni sehemu yetu ya kwenye hichi kitabu. Kwa muhifadhi Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuhifadhi. Katika baadhi ya maulama wametaja kisa cha mtu mmoja, mtu mzima sana. Anasema siku moja alikuwa kwenye meli, akaruka kwenye meli mpaka chini, mtu mzima sana. Kisha kulikuwa na barobaro, akamuuliza kama kumuonea huruma hivi kwamba we mzee wangu mtu mzima, mbona unafanya hatari kama hiyo? Mifupa yako ishaanza kuwa dhaifu, hujiogopei? Yule mtu mzima akasema, hafidhnaha sighara, hii mifupa yetu tumehifadhi, mwili wetu tumeuhifadhi tukiwa wadogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuhifadhia tukiwa watu wazima. Allah mwili wetu tumeuhifadhi na mabaya tukiwa wadogo, hatu kupelekwa mbio na ubarobaro au usichana. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala tulipokihifadhi kiwiliwili chetu tulipokuwa wadogo, Allah akatuhifadhia na yeye tulipokuwa wakubwa.
Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukuka na ufalme wake ni wa juu. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kulieleza ndani ya Qur'an aliposema hakuna chochote ila kinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake njema, lakini wanadamu hamfahamu kusabihi kwa vitu hivyo. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Hakuna chochote katika mbingu na ardhini isipokuwa vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu ni mtukufu. Lakini wanadamu hawajui namna ya vitu hivi na viumbe hivi vinavyomsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasabihiwa na kila kitu duniani, ina maana hata wale wanyama ambao kuwa wako kando kando yetu, mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku, njiwa, miti ambayo iko shambani kwako au miti ambayo iko kwenye garden yako, kwenye maskani ya kupumzika, vyote hivi vinamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa inakuwa ni jambo la kusikitisha kama wanyama wako ambao uko nao wanamsabihi Mwenyezi Mungu na wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baadaye mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia akili awe hamjui Mola wake wala hamsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala wala hamtukuzi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii itakuwa ni hasara kiasi gani siku ya Kiyama? Ayo mwanadamu ako na mbuzi, ako na kuku, ako na ng'ombe, ako na wanyama tofauti tofauti kwenye sehemu ambayo anaishi, kisha wanyama hawa wanamsabihi Allah, wanamtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha mwanadamu hajui ibada yake kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni hasara, hasara kiasi gani? Haja ya waja kwa Allah mtukufu, haja ya waja wanadamu ni wahitaji, na hili tumeenda kulizungumzia katika sehemu ya kwanza. Anasema mwenye kitabu, kila zawadi isiyokuwa imani chamalizika, na kila tegemeo na msaada usiokuwa Mwenyezi Mungu unapomoka. Kila zawadi ambayo si imani, imani ya Mwenyezi Mungu ni zawadi. Ala Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzawidi mja wake kwa kumpatia imani. Kwa hivyo zawadi yote ambayo mwanadamu anapatiwa hapa duniani anapata, zawadi hiyo inamalizika, isipokuwa zawadi ya imani. Unaishi nayo duniani, unaingia nayo kaburini, unafufuliwa nayo na mwisho kuingia kwenye janna ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu kila anapotegemea asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mwisho ni kuporomoka au ni kupomoka mwanadamu huyo au tegemeo hilo. Isipokuwa unapomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi we umetegemea nguzo madhubuti. Katika alipotumilizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na Makureshi walikuwa na wanaabudu miungu tofauti tofauti. Wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu miti, wengine mtu anaweza kutengeneza mungu wake watende kisha akawa ni mwenye kumwabudu na vitu kama hivyo. Siku moja kuna mzee mmoja alikuwa na sanamu lake analiabudu, lakini kwa nje ya Madina. Anakuja asubuhi, analiosha, analipaka mafuta, kisha analiabudu. Siku moja alipokuja akalikuta sanamu lalia, insaha tabir, maji yatiririka kutoka kwenye machozi yake, kwenye macho yake. Mzee akastaajabu sana, akauliza, nani anayemliza Mungu wangu? Basi mzee yule akaliosha sanamu lake, baadaye akalipaka mafuta, kisha akaliabudu. Siku ya tatu Karauka asubuhi kufika, akamuona mbwa mwitu amenyua mguu wake akaweka kwenye kichwa, analikojolea sanamu kwenye macho. Yule mzee Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu wa radhiallahu ta'ala anhu, akasimama kwa mbali, kisha akazungumza maneno haya: Rabbun yabulu thulubanu ala ra'sihi, Mola wa vipi huyu ambaye mbwa mwitu anamkojolea kichwani? Kama angelikuwa ni Mola kweli, mbona hakujitetea? Kama ni Mola kweli, mbona hakujitetea? Hakika akasema yule anayeabudu huyu sanamu amepotea. Huyu mzee ikawa ni sababu ya kupata hidayah ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uongofu kama huu wakati mwingine unatupitia kwenye maisha yetu, kama hivi ambavyo kuwa ana alivyo tulivyozungumza, na kama vile vile ambavyo kuwa watu wa Musa alayhi salatu wasalam walipomtaka Musa awatengenezee Mungu aweze kuabudia. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotueleza katika Qur'an, wajawazna bani Israila al-bahra fatawala qaumin yakufuna la asnami lahum qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Tuliwavukisha wana wa Israeli bahari nyekundu salama salmini. Katika kutembea kwao, hata wala ala qaumi yakufuna la asnami lahum, wakapita kwa watu wanaabudia masanamu yao, nasimama kwa lengo la kuabudu masanamu. Wakasema, ya Musa, ewe Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tufanyie Mungu kama ambavyo hawa watu wako na miungu wanaiabudia. Qala innakum qaumun tajhalun, nyinyi ni watu ambao mnajingikiwa mno. Kisha akawakumbusha hali waliokuwa nayo kabla muda mfupi. Allah akaonyesha miujiza yake kwao. Firaun anakufa maji, jeshi lake linakufa maji, serikali ya Firaun inaangamia kwa muda mfupi. Wana wa Israeli wanatazama maajabu haya. Anawaambia kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliwavukisha kwenye mto, kwenye bahari nyekundu. Wa idh anjaynakum min ali firauna yasumunakum su'al adhab, na kumbukeni tulipo wanusuruni kwa maana na adhabu ya Firaun alikuwa akiwafanyia adhabu kali, akiwatesa kweli kweli. Yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, wanawachinja watoto wenu na kuwafanyia mambo mambo ambayo kuwa mtu kuyazungumza anaonea haya kwa watoto wenu, kwa binti zenu. Nani aliyefanya hayo yote? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi hivi sasa mnaomba niwatengenezee Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Aghaira Allahi abghikum ilahan, niwatafutie Mungu asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tegemeo lolote ambalo kwa mwanadamu ataenda kulitegemea asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tegemeo hilo linapomoka. Mungu akasema na tegemeo na msaada usiokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapomoka. Mfano kama maisha ambayo watu wanaishi leo, mtu anakuwa bibi yake mjamzito mathalan, baadaye wakati katika hali ya kujifungua wanaletwa walimu, someni Yasini, someni Qur'ani, yule mwingine anasomea maji, analetewa mama, mume anakuwa msikitini anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku mtoto amezaliwa, jambo la kwanza kabisa watu wanalofanya ni kutafuta dawa ya kufunga mtoto. Wengine wanafunga hirizi, wengine wanafunga mvuje, kwamba hili hirizi hili lafukuza mnyama mbaya, lafukuza shetani wa watoto, lafanya kadha wa kadha wa kadha. Lakini mtoto alipokuwa tumboni hakufungwa hirizi mama kwa ajili ya mtoto, wala kufungwa hirizi kwamba hili hirizi ili mtoto azaliwe salama, hakufanya hivyo. Lakini siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompatia uzima mama, watu wanaingia kwenye ushirikina. Wakati mwingine katika mambo ya kwenye huu mlango, mambo ya kuchekesha na pia fi nafsi alwaqt ya kuhuzunisha.
Unakuta mtu anatengenezewa hirizi kisha anaambiwa kuwa makini ili hirizi lisije likapotea. Kwa hiyo kama anaingia chooni anatoa hirizi yake anaweka kando, na siku hirizi ikipotea huwa hawezi kulala, na kama ni msafiri anaweza akarudi kutoka safari. Lakini swali ni kwamba je, hili hirizi ambalo kuwa amefikia kiwango cha kuambiwa kwamba kuwa makini lisiweze kupotea, je, anayelinda mwenzake ni nani? Ni hirizi au ni yeye? Kwamba lao atakuwa amelitia kwenye mfuko wake wa suruali, akikumbuka akiingia chooni ayatoka aliweka nje hirizi lake, sije likaanguka chooni. Kama hirizi linaweza kumhifadhi mtu, lingejihifadhi kuanguka chooni. Kama hirizi linaweza kuhifadhi mtu, lingejihifadhi na kupotea. Lakini maadamu hirizi laanguka na kipoti chako na kipoti kinaokotwa na hirizi linapotea, lina maana wazi kwamba hirizi halina uwezo wa kuletea manufaa na halina uwezo wa kuondolea madhara. Na hili Allah Subhanahu wa Ta'ala ameenda kulizungumza na kuliweka bayana ndani ya Qur'an. Ittakhadhu min dunillahi aliha la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, wamejifanyia asiyekuwa Allah mwingi wa rahma aliha, miungu, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, miungu haiumbi chochote na miungu imeumbwa na Mwenyezi Mungu. Wala yamlikuna anfusihim nafa wala dharra, na hii miungu haimiliki manufaa kunufaisha, kujinufaisha au kumiliki madhara, kudhuru kitu chingine au mtu mwingine. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, na hii miungu haimiliki mauti ya mtu yoyote wala uhai wa mtu yoyote wala haimiliki kufufua wanadamu siku ya Kiyama. Hizi ni sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifa za mapungufu, sifa za kuonyesha kwamba hii miungu au kama ni mahirizi na chochote ambacho kinategemewa na kuabudiwa hakina haki ya kupelekewa hizo ibada, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivisifu vitu hivi kwa sifa za mapungufu, na haya mapungufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kuyaegemeza kwa masanamu na hivyo ambavyo vinaabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake alithibitisha kwamba mimi au yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya hayo. La yakhluquna shay'an, haviumbi, maana Mwenyezi Mungu anaumba. Wala yamlikuna mautan wala hayata wala nushura, wala yamlikuna mautan wala hayata wala nushura, haimiliki hii miungu mautan, mauti yoyote wala uhai yoyote. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamiliki kufa kwa mtu au kufa kwa watu na kufufuliwa kwa watu na uhai wa watu. Kwa hizi ni sifa kashifa, sifa ambazo kuwa zenye kufechua na kuweka wazi ustahiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuabudiwa, na ustahiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuiwa, na ustahiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuogopewa. Katika hizi aya ambazo tumezitaja hapa. Kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amepwekeka, ni wapekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna na kuna kila kitu alama yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi kulli shay'in aya, na kwa kila kitu kuna alama, kuna ishara za kujulisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amepwekeka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na katika ardhi ayatun lilmuqinin, wa fil ardi ayatun lilmuqinin, katika ardhi kuna ishara za kujulisha upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wenye kuyakinisha hilo. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu hamjitizami, nafsi zenu zaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mweza. Fi anfusikum afala tubsirun, ajitizame mwanadamu macho yake yako vipi, atizame mwanadamu mikono yake iko vipi. Hizi zote ni katika alama ambazo zampelekea Muislamu kuweza kujiweka karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mathalan, lao mwanadamu atakaa peke yake akawa ni mwenye kujiuliza hili swali, yani katika alama za kuonyesha uwezo na upweke wa Mwenyezi Mungu, yani tizama katika vidole vyake vya miguu, kila mmoja anajua ana vidole 10, ako na vidole viwili vya gumba. Lao Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miguu ya wanadamu hakuweka kidole gumba, kwa kidole gumba hamna, wala kwenye mikono hakuna kidole gumba, hakuna vidole vinne na kidole gumba hamna. Tukirudi katika miguu, kama hauna kidole gumba katika jambo la jambo kitu ambacho kwa chepesi sana kwa watu ambao wanavaa champali, angelevaa vipi champali kama hana kidole gumba? Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuumba kidole gumba hivi hivi, lakini Allah ameumba kwa hekima zake. Lao mwanadamu wangeliumbwa au mwanadamu amekatika kidole chake cha gumba cha mkono, angelishika vipi kalamu? Angeshika vipi kichana kachana? Angeshika vipi wembe ajikate kucha? Angeshika vipi upanga, kisu? Bila kidole gumba, maswali haya yote ambayo nimeyataja hayawezi kupatikaniwa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, na je, hamjitizami nyinyi wenyewe? Wa fi anfusikum afala tubsirun, je, katika nafsi zenu hamjitizami mkajua kupekeka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepokeka na yuko peke yake. Katika aya zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, inna rabbakumullahu khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam, hakika Mola wenu mlezi ni Mwenyezi Mungu ambaye ameziumba mbingu na ardhi kwa siku sita na ametawala kwenye ufalme wake, anaendesha mambo yote, hapana muombezi ila baada ya idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, basi mwabuduni yeye. Je, hamkumbuki? Kwake yeye tu ndiyo marejeo yenu nyote. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo ya kweli. Hakika yeye ndiye aliyeanzisha uumbaji na kisha tutarejea kwake Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala atarejea kwake awalipe kwa uadilifu wale walioamini na wakatenda mema, na waliokufuru wao watapata vinywaji vinavyochemka na adhabu chungu kwa sababu ya walivyokuwa wakimkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyelijalia jua kuwa ni mwangaza na mwezi ukawa na nuru, na akaupimia vituo ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuviumba hivyo ila kwa haki, anazipambanua ishara kwa watu wanaojua. Hakika katika kutofautiana usiku na mchana na katika alivyoumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mbingu na ardhi zipo ishara kwa watu wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi katika alama au katika aya ambazo kuwa zaeleza utukufu na ishara za kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema hakika katika kuumba kwa mbingu na ardhi na kutofautiana usiku na mchana kuna alama nyingi kwa wenye akili, wenye kumtizama Mwenyezi Mungu kwa kusimama na kwa kukaa na juu ya mbavu zao, na wakifikiri kuhusu kuumbwa mbingu na ardhi, mpaka wakasema, ewe Mola wetu, huku yaumba haya kwa batili, umetukuka, tuhifadhi na adhabu ya moto. Katika Sura Ali Imran na aya zinginezo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoenda kuyazungumzia haya masala.
Katika kuwalingania wanadamu katika kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubu yaqiluna biha au adhanun yasmauna biha. Je, hawatembei katika ardhi wakawa na akili za kufahamia au masikio ya kusikizia? Watembee katika ardhi, wanapotembea katika ardhi waone alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aone uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa Mwenyezi Mungu anazungumzia, na hao ni katika mlango wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoeleza maulama. Katika unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sifa, kwa sifa zake. Unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'ani, na pia unamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia vile alivyowafanya watu wabaya duniani. Kwa hivyo anasema afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha au adhanun yasmauna biha. Yani mathalan katika haya ambayo kwa ameashiria hapa mwenye kitabu kwamba katika mambo ambayo yanampelekea Muislamu kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kutembea katika nchi. Yani mathalan tuchukulieni katika swala ambalo kwa liko wazi sasa. Kuna watu wengi sana wamekufa na majumba kufungwa, kufunga milango kabisa, hakuna mama, hakuna baba, hakuna watoto. Na unapokuja kuuliza, mfano unapokuja kuuliza unaambiwa wamekufa na ukimwi. Wanakufa na ukimwi. Unakuta mtaa umeisha kabisa kwa sababu ya ukimwi. Hapa Muislamu anajiuliza, nani ambaye kaleta ugonjwa huu ambao unamaliza watu? Nani kawamaliza hawa watu? Na kisha baadaye unaulizia kwa nini, imekuwaje ukimwi huu? Unaambiwa kwamba ima mume kaletea mkewe au mke kamletea mumewe. Unapata kutambua ya kwamba na kuelewa ya kwamba mume hakuwa mtulivu kwa nyumba, na unapata kujua ya kwamba mke hakuwa mtulivu kwa nyumba. Kutobakia nyumbani na kutoheshimu ndoa imepelekea familia kuisha. Kwa hivyo Allah anatuambia afalam yasiru fil ardhi, kwa wenye tabia hizi hawatembei. Je, hawatembei katika ardhi wakaona majumba ambayo yamefunga milango kwa sababu ya uzinifu? Hawatembei katika ardhi wakaona majumba ambayo yamefunga milango, kisha anapouliza anaambiwa kwamba walikuwa mume hakutulia na mke hakutulia. Athari yake ni kuletea kila mmoja amletee mwenzake ugonjwa. Na katika mifano mingine pia unaweza afalam yasiru fil ardhi, katika watu ambao hawajaona athari ya madawa ya kulevya mathalan, madawa ya kulevya, anakuta mtaa mzima vijana wapo lakini hawajitambui. Kwa hivyo kama mtu ana shaka na kwamba madawa ya kulevya kuna athari mbaya, atembee katika mitaa ya watu ambao vijana ambao wamejiingiza kwenye janga hili. Falam yasiru, tembea katika ardhi uangalie vijana barobaro ambao wanakaa wanatoka nyute, hawawezi kujisaidia wala kusaidia familia yao wala kusaidia jamii. Sababu nini? Sababu ni kuenda kinyume na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anapo katika asbabu ambazo zampelekea Muislamu kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hizi alama alizoziweka duniani, akaweka mbinguni, akaweka kwenye nafsi zetu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia alama zingine za wale waliomwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliwafanya nini hapa duniani. Katika Kutuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutuongoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo Muislamu akiyafanya yanampelekea kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema, je, hawakuangalia mbinguni? Falam yandhuru ila samai fawqahum kaifa banainaha, je, hawakuangalia mbingu zilizo juu yao? Kaifa banainaha, tumezijengaje? Wazayyannaha, na tukazipamba. Wama laha min furuj, na hazina nyufa. Nani aliyefanya hivyo? Mbingu kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziumbe, na kwenye anga kuna nyota tofauti tofauti na zote zinazunguka, hakuna nyota ambayo imeenda kagonga mwenzake, na hakuna hata siku moja ambayo mtu ameenda kaona mbingu pengine kuna sehemu kuna mpasuko au kuna sehemu itakuanguka. Kaifa banainaha wazayyanaha wama laha min furuj. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna fi dhalika laayatin liuli nuha, katika hayo kuna ishara na alama kwa wenye akili ya kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu wapenzi katika imani, tutasimama hapa kwa hii darsa yetu ya kwanza. Biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na darsa nyingine ya pili ikizungumzia masala ya tauhid. Tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kusikiliza yake mazuri na tuwe wenye kufuata. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.